Visima vitano eneo hilo na kuviacha kuwa mahame, kama anavyotuarifu mwandishi wetu Collins Shitiabai.
Awamu ya kwanza ya serikali ya kaunti ya Trans Nzoia ilitoa mamilioni ya pesa kuondolea dhiki wanakijiji wa Kundos eneo bunge la Endebess kutembea mwendo mrefu kukata kiu. Lakini hapa utawapata wanatembea katika harakati za kutafuta maji. Licha ya visima kuchimbwa hapa na kutumia mamilioni ya pesa, lakini mbona wasipate maji?
Pikipiki kwa vijana wanabeba maji kwa mitungi kutoka mbali kusafirisha kuleta maboma zao. Tafadhali nilikuwa ninaomba, tulikuwa tumefurahia kwamba maji ambayo tunachimbiwa itatusaidia, lakini naona ni kwamba maji sasa hakuna, sijui ni nini imeendelea ama maji ilikosekana. Tungeomba kwamba ambao walikuwa wanahusika waje watuhakikishie kwamba maji yapo ama hayapo, ili tusiwe na matumaini ambayo kitu haiko.
Saa hii unajua wakati wa kiangazi visima inakauka, tunategemea maji ya mtoni, na mtoni yenyewe ukienda watu wamejaa, yani mnatunga laini, tunashindwa venye tutafanya.
Wenyeji wakiwa na maswali hapa. Je, utafiti wa kina ulifanywa kabla ya serikali kuwekeza fedha katika uchimbaji wa visima hivyo? Licha ya kuchimbwa muda tofauti na maji kukosekana katika visima vilivyotangulia kuchimbwa katika eneo hili.
Hii Kundos yetu tumechimba visima 5 kwa hii kijiji moja, hakuna maji. Watu wanadanganya na tembea tuchimbia maji na tuchimbia mpaka leo hii. Hiyo wamechimba maji yatoka, wakahamisha marori ikaenda.
Hapa hata ukiona wamama wanaumia sana kutoa maji huko Sabwani, wengine mpaka wametoka nywele kwa kichwa, wamekuwa kiara. Na tulikuwa tunashukuru kwa sababu wametuletea hii kisima karibu. Wengine tunafanya zero grazing, ng'ombe zipate maji mzuri. Kuna watu wanapanda runyanya nyanya hapa, ni maji kubeba, ni mahali karibu.
Afisa mkuu wa idara ya maji katika kaunti ya Trans Nzoia, Dorothy Nyikuri, akisema serikali iko mbioni kuweka vifaa katika kisima kilichochimbwa hivi majuzi katika eneo hilo kuwezesha wakazi kupata maji, japo upatikanaji wa maji chini ya ardhi katika eneo hili ikidhihirika kuwa vigumu na serikali ikiendeleza jitihada za kutafuta mbinu mbadala. Wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia haswa katika eneo hili la Endebess sasa wanaitaka serikali kuhakikisha kwamba visima vilivyochimbwa vinafanya kazi na wakate kiu. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.
Katibu.